Sababu tusimpe karani kazi ya kuanza kujitambulisha, kuelewa mazingira. Sasa ule atapoteza muda. Mimi nilikwenda kufanya elimu, kutoa elimu ya sensa ya majaribio kule Ngorongoro. Kakutana na ndugu zangu wa Masai. Walikusanyika asubuhi sana, unajua Masai wana taratibu zao za kazi. Walikusanyika wengi. Basi mimi nikaongea. Sasa siamini kama Masai wote hawajui Kiswahili. Najua wengi wanajua. Akajitokeza mmoja akawa mkalimani. Pale pale jitokeza, sababu sio kiongozi wa pale. Nikisema mimi hata mtu anayeshangilia hayupo. Akisema huyo mkalimani wote wa makofi. Mimi nikapata mashaka. Hapa mimi anasema nachotaka au anasema zake. Kwa kweli niliondoka na mashaka kabisa pale mahali. Maana ilikuwa tofauti, nikisema mimi hakuna kushangilia. Akisimama mwenyewe anashangilia. Huyo anasema nini? Mbona nikaona basi haya. Kwa hiyo safari hii watakuwa hapa hapa watoto wenu. Tena swala la kuficha walemavu halitakuwepo kwa sababu na yeye anajua kwamba nyumba hii na walemavu. Kwa hiyo ndio tuna makarani watapatikana hapa. Kama alivyoeleza mtakwimu, hata meneja wetu hapa ametoka kumaliza kusoma, ni mmoja wapo wakufunzi wa kitaifa huyu. Ameshasoma na atapangiwa labda hapa pa mkoa, si wanapanga wiki hii. Wakafundishe tena wakufunzi wa ngazi ya wilaya. Alafu akishuka wale ndio wataanza kufundisha makarani hawa. Na nafurahi makatibu tarafa wapo hapa, na nafurahi makatibu kata wapo hapa, kwa sababu hawa ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo masomo haya yatakwenda kwenye ngazi hizo, kwa sababu wanaotakiwa kufundishwa wako zaidi ya 200,000 kwa nchi nzima. Kwa hiyo najua hata maafisa wa elimu wako hapa, nadhani sikusikia. Kuna maafisa wa elimu? Na mnafunga shule lini?
Tarehe 27 mwezi wa
Yes, tarehe 27 Julai shule zinafungwa zote na zitafunguliwa Septemba tarehe 4. Kwa sababu tunahitaji madarasa kama 4,000 ya kufundishia hawa jamaa makarani hawa. Na makarani wetu nao watafanya pamoja na kugeuka maeneo, kugawia maeneo yao, lakini tutafanyia usaili. Interview itafanyika kwa sababu wamejaza kwa kutumia hivi mtandao. Ukitumia mtandao, hata mimi hapa sinaeleza habari zote zinazoulizwa mule, unajaza, unaingia. Sasa ukikubali hiyo siku ya kushika kishikwambi, mtu hajawahi kukiona kishikwambi, anafika pale mara ya kwanza, itakuwa balaa. Kwa hiyo tunafanya usaili kujua kama huyu aliyejaza kwa mtandao ndiye na ana sifa zile zilizotajwa katika maelekezo. Kwa hiyo kutafanyika usaili mdogo mdogo hivi. Baada ya usaili, wale watakao kuwa wameonekana wanafaa wataingia mkataba wa kusoma. Watasoma siku 21. Na meneja nafahamu ni kozi nzito. Nilikwenda kuangalia siku ya wanafanya field, wale hao walisomea kule chuo kikuu cha Iringa. Walikuwa kama 400 ndio watakaosambaa kufundisha watu wa ngazi ya mkoa, alafu watasambaa kufundisha wale ngazi ya wilaya. Maswali watasoma yote kuhusu dodoso la msingi, kuhusu hayo dodoso la jamii, kuhusu namna ya kuhoji majengo na namna ya kuunganisha anwani za makazi na zoezi zima la sensa. Kwa hiyo ni masomo mengi na usiku hakuna kulala, tuliwakuta wamechoka kabisa. Na bahati nzuri walikwenda kwenye nchi hiyo baridi kuliko hapa, na walikoma kweli, lakini wamemaliza vizuri. Na wanafanya mitihani. Mlifanya mitihani mingapi? Mitatu. Kuna mitihani mitatu, na mitihani sio ile ya kuibia. Wale invigilators wanapita nyuma yako, nyuma yako, nyuma yako, wanakuona. Kwa hiyo kama mtu akaaja kwa, sidhani ndugunization, sidhani kama itapata nafasi. Ndugunization sidhani itapata nafasi, kwa sababu control zile ni nyingi. Kwanza ile ya usaili, ya pili ya kusoma na mitihani.
Na tatu mwisho ndio field. Uende field kule ukafanya hizi kazi alizosema huyo. Kwa hiyo baada ya hapo yule aliyefaulu anaingia mkataba na takwimu, atafanya kazi yake na anaapa, kwa sababu vile vitu atakavyopewa pia lazima virudi kwa utaratibu. Sasa uzuri wa safari hii sensa alivyosema inafanyika na hichi kishikwambi. Wakati tunagawa maeneo pia vilitumika hivi vishikwambi, lakini tulitumia pia satellite. Satellite hii ni tumekodisha kutoka Marekani ambaye imeichukua nchi nzima. Ukichukua satellite ya eneo lile kama hili, utakuta majengo yote na miti yenu na kila kitu, barabara zisizofaa na mitandao, hii minara ya simu, vyote vinaonekana. Kwenyewe sasa tunasema tumeona katika kugawa haya maeneo na kwamba hii satellite inaona kila kitu. Inasikitisha kuiona. Unaona mahali kuna shule moja tu, lakini idadi ya watu pale ni wengi. Lakini unakwenda sehemu nyingine unakuta shule nyingi, idadi ya watu ni wachache. Kwa hiyo unakuta watoto wanakwenda kilomita 20 kutafuta shule. Kumbe ingekuwa tunapanga kwa kufuatana na takwimu na vile mtandao wetu, tungejua kabisa huku watu wengi, shule ziwe nyingi. Kwa hiyo watoto hawana haja ya kutembea makilomita 20 kutafuta shule. Hivyo hivyo vituo vya afya, unakuta vituo vimejaa pale, maana wengine afya ni biashara. Kwa hiyo unakuta remote places ambapo watu wapo wengi, hakuna kituo cha afya. Mtu anaenda kujifungua, anatembea, akifika ameshachoka hospitali, anazaa mtoto inakuwa sio riziki, au anajifungulia njiani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali hospitali ziko nyingi lakini watu wachache, lakini kuna watu wengi huko hakuna vituo vya afya. Kwa hiyo kwa sensa hii tunayo hiyo picha, unaiona yote kwenye ukurasa mmoja. Hata hii mitandao ya simu una download mahali unakuta wilaya nzima labda ina mikonga miwili tu, tena ile za G ndogo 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 kabisa, hiyo G4 wa Dar es Salaam tu, Tanga na Mwanza, kwingine bado. Na kama tunatakiwa kwenda kidijitali sasa, serikali lazima iamue sasa, hii G4 itakaa lazima iende kila mahali, na makampuni yameagizwa hivyo, wakati utakapo sensa taagizwa hivyo. Pia hata maji, tunaposema maji sasa hivi wananchi lazima washangilie, kwa sababu kama ulikuwa huna bomba unakwenda kilomita 10 kutafuta maji, unalala huko huko. Leo ikiwa bomba hapa na nyingine kule na nyingine kule, unasema huu ni ukombozi. Lakini tunakwenda mbali zaidi kwamba hivi, kwa nini maji mimi nitoke nyumbani kwangu nikayatafute kule, na kwa nini yasiingie nyumbani kwangu? Lakini kwa utafiti uliofanywa kazi tayari wanajua kabisa point kule kuna point, pale kuna point, kule kuna point. Yaani ni kila kitu kipo. Yaani mpaka tulipoona tukasema kumbe hii kitu muhimu sana. Unaona kabisa ramani za mwaka 2012 kuna maeneo kulikuwa na misitu, sasa imekuwa jangwa linaonekana. Kwa hiyo yote haya yataisaidia serikali kuona kwamba inatakiwa ijipange vipi kuhakikisha Watanzania hawa wanaishi vizuri. Sasa tunaingia pia, sio dodoso la kawaida ya miaka yote watu tunahesabu sasa na majengo yote. Unajua sisi tumeingia uchumi wa kati. Kuingia uchumi wa kati inawezekana kabisa ni hesabu zilizofanywa kati ya Wizara ya Fedha na Mipango na watu wa Benki ya Dunia na labda IFM kule, IMF. Sasa ni wajibu wa serikali yetu, na ndio matakwa ya mama Mheshimiwa Rais, kwamba isionekane na uchumi wa kati wakati wenye watu wako mbali na huo uchumi wa kati, hali zao hoi bitabani. Kwa hiyo ndio maana sasa tunapoangalia majengo yataonekana asilimia ngapi unaweza kusema hizi ni nyumba, asilimia ngapi unasema hizi ni nyumba za kati, asilimia ngapi unasema ni shedi tu. Kuna watu wanakaa kwenye shedi tu. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa kule Ruvuma kwa miaka 5. Siku inakuja kimbunga, nyumba labda 300 zote zimebomoka, zimelaluliwa huko. Sasa unauliza hizi ilikuwa nyumba nini? Wamejenga kwa matofali, wameunganisha kwa udongo.
Hawakuweka hata zile za kushikilia zile ngao zitoke. Kwa nini upepo si utoe hizo nyumba? Kwa hiyo kila siku mnakuwa zinatoka zinakwenda. Sasa katika kukagua hapa tutajua sasa nini unaweza kusema hizi ni nyumba za kudumu. Kwa hiyo serikali nayo jipange kuwa na sera ya nyumba, iwe na sera ya nyumba. Utakuja kuulizwa, wewe nyumba yako unapangisha, hii nyumba yako unafanya biashara, au nyumba yako unalala au nini? Tunaomba tujibu ukweli. Lengo la sensa sio kujua wewe una mali kiasi gani. Lengo la sensa ni kujaribu kuona uzito wa uchumi wetu. Uchumi wetu tunaweza kukadiria tu uzito wake uko kiwango gani, watu wako katika level zipi. Hilo tu, sio kwamba wewe uanze kuogopa wewe unajua nyumba zako ni wewe, taja tu.